Stara ni jambo kubwa sana ndugu zangu katika imani. Laiti madhambi yangekuwa harufu, wallahi tusingekaa msikitini mkutizamana. Lakini ubaya ulioje leo Waislamu, ikitokea msikiti fulani umefanya jambo fulani la aibu, au mtu fulani amefanya jambo fulani waziwazi la aibu, namna nyoyo zilivyokufa, zile taarifa kwa baadhi ya waumini ama baadhi ya watu walioko msikitini, wanaona kuchelewa kutoka msikitini kwa ajili ya kwenda kuzisambaza zile taarifa. Kila mmoja ana mapungufu, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anajijua yale anayoyafanya. Mtu huyo ambaye leo atasikia kashfa fulani kwa mtu fulani, akasikia jambo fulani kwa mtu fulani, baada ya kulistiri ndio kwanza anaenda kulitangaza kwa watu. Naona wale hakuna mashekhe pale, angalia msikitini watu wanagombana, inakuwa vile na vile. Si katika misingi ya Uislamu kusemana vibaya, kusengenyana. Binadamu anaweza kuteleza kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Huenda hiyo dhambi ambayo wewe umeiona mtu fulani kaifanya, wewe umeifanya maradufu, lakini Allah amekustiri kwa wakati huo ambao wewe umefanya. Inapotokea kwa mwenzako, na wewe jaribu kumstiri ndugu yako katika imani. Isiwe ndio sababu ya kusengenya, isiwe ndio sababu ya kusemana semana mabaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, siku moja alikuwa anawahutubikia Makuraish, anasema ya mashara man amana bilisani walam yufdhul imanu ila qalbi la tuudhu almuslimina wala tuayiruhum wala tatatabau awratahum fa innahu man tatabaa awrata akhihi muslim tatabaa Allahu awratahu wa man tatabaa Allahu awratahu yafdahuhu walau fi jawfi dari. Anawaambia, enyi watu ambao mmeamini tu kwa ulimi, imani bado haijaingia katika nyoyo, nyoyo zimekufa. Ndo Uislamu huu wa leo ambao leo tuko nao. Tukisikia Muislamu mwenzetu kafeli kateleza, basi ndio imekuwa mambo ya kuyatangaza, imekuwa mambo ndio tayari watu wote watajua mitandaoni, wapi wapi. Mtu anaona kuchelewa kutoka katika tukio lile ili akalisambaze katika jamii. Msiwauzi Waislamu wala msiwafedheshi wala msifuatefuate aibu zao. Mtu akikosea jaribu kumstiri ndugu yako. Inakuwa ndio sababu ya watu kusengenya, kuzungumza zungumza maneno. Sio Uislamu, kila mmoja ana yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raji, tunaambiwa katika hadithi anasema, marartu bi aqwamin lahum azfaruhum min nuhas yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum faqultu man haulai ya Jibril faqal haulai alladhina ya'kuluna luhuma an-nas wa yaqa'una fi a'radihim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marartu bi aqwamin, alienda akakuta kundi la watu, lahum azfaruhum min nuhas, wale watu wana kucha za shaba, wanajikwangura nyuso zao na vifua vyao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoangalia akamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril? Jibril akasema haulai alladhina, hawa ni wale ambao yaakuluna luhuma nnas, wanakula nyama za watu, wayaqauna fi a'radihim, na wanaingia katika kuwavunjia heshima. Jambo la kusemana, la kusengenyana, la kuvunjiana heshima kwetu imekuwa ni mtindo wa maisha, miongoni mwa madhambi makubwa. Tena Allah akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh ila akhir al-aya.
Ya ayyuhalladhina amanu, kwanza Allah akawataja waliomuamini Allah, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na wingi wa kudhaniana dhaniana. Wakati mwingine mtu anaambiwa jambo, kumbe lile jambo labda kukadhania tu, au kaona meseji hapa na pale na hivyo, mtu akaja juu kwa jazba na hasira kwa sababu ni mke wake na vitu kama hivyo, akaja juu mtu, watu wakadhania vile, ndio tayari mtu akampakidhia, wakamchafulia, akasema hakika baadhi ya dhana ni madhambi, wala tajassasu, wala msifuatiliane fuatiliane, wala msipelelezane. Akasema Allah, ayuhibbu ahadukum, je, anapenda mmoja wenu an yakula lahma akhihi maita, kula nyama ya ndugu yake aliyekufa. Fakarihtumuhu, mnalichukia hilo, basi fattaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, muwe na imani katika nyoyo zenu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Tena anasema man kana fi mu'min, anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote mwenye kusema kitu kwa ndugu yake Muislamu, fi mu'min ma laisa fihi, mwenye kusema au mwenye kumsingizia ndugu yake jambo ambalo hana, anasema askanahu Allahu radghat alkhabair, Allah atamuweka katika radghat alkhabair. Maswahaba wakauliza, ya Rasulullah, ni nini hicho? Akasema usaru min ahli nar, usawa watu wa motoni. Watu tayari wako motoni na kuweka mule. Kwa sababu gani? Kwa sababu unawavunjia watu heshima, kwa sababu hauko tayari kumstiri ndugu yako. Man satara muslima, mwenye kumstiri ndugu yake katika imani, amefedheka kazini, kafanya vile na vile, ameiba, amedhulumu nini, ukamstiri na ukaona mnasii, ikawewe ukutaka kumstiri. Mtume wa Allah anasema mwenye kumstiri ndugu yake katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri siku ya Kiyama. Uislamu huu ndugu zangu ni dini mzuri, ni dini iliyonyooka, ni dini ambayo imekamilika. Allah amekamilisha dini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ana yake hapa, kila mmoja anakosea kwa wakati wake. Allah inapopelekea mtu kafanya jambo, lile jambo likaja katika hadhira ya watu, sisi kwa sisi kwanza tunatakiwa tustiriane, sisi kwa sisi tunatakiwa tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.